Kuna wanaume wanaongoza kwa kujipenda wao, lakini wake zao hawawajali kabisa. Ukiona mwanaume ameongozana na mke wake unaweza kusema house girl. Na kuambia mwanamke nguo hazieleweki, zimechakaa, zimechoka, ila yeye mwanaume anang'ara. Kila siku ana nguo mpya, kila siku ana kiatu kipya, kila siku ana saa mpya. Sasa kama wewe unaona huwezi kuhudumia mwanamke, ya nini kuoa? Kwa nini umekurupuka umeenda kuoa? Unajua wewe mwenyewe unajipenda mwenyewe, ujipendezeshe mwenyewe, lakini sio mtu mwingine. Kitu gani kimekufanya uende kuoa? Unamchakaza mwanamke wa watu, anachakaa. Umeingia kwenye ndoa, basi mpendezeshe mkeo aonekane mke wa mtu, sio tena mwanamke unaongozana naye kama house girl, mpaka unaona aibu hata kusema kwa marafiki zako kwamba huyu hapa ni mke wangu. Unajijua huwezi kumtunza mwanamke, endelea kukaa bachela tu hivyo hivyo, kwa sababu mwanamke anahitaji kugharamiwa, mwanamke anahitaji kupendeza, mwanamke anahitaji vitu vingi ambavyo vitamfanya aendelee kuonekana kama mwanamke, kama mke wa mtu. Sasa wewe unaenda kujitwisha jukumu la ndoa wakati ndoa yenyewe mwanaume huiwezi, kuhudumia mwanamke huwezi, kumtunza mwanamke huwezi. Mwanamke raha yake apendeze. Hata we mwanaume unaona yes, mke wangu ni kifaa. Hata kama sio kifaa, unaona yes, mke wangu ni kifaa, kwa sababu unamtunza, unampendezesha. Sasa wewe ukishindwa kumpendezesha mke wako, wapo wa nje watakaompendezesha. Sijui utamlaumu nani. Unashindwa kumnunulia mke wako vitu vizuri, wapo ambao watamnunulia vitu vizuri mke wako, na mwisho wa siku atakuacha. Na ndio maana wanasemaje, shamba limekushinda watalilima wenzio. Wewe mwanamke ukishindwa kumhudumia, ukishindwa kumfanya apendeze, wapo wanaume huko nje ambao watampendezesha, watamng'arisha na ataonekana beautiful. Hakuna mwanamke mbaya baba, hakuna mwanamke mbaya. Mwanamke ni matunzo. Unamtunza vipi wewe mwanamke uliokuwa naye? Unamuhendo vipi? Unampambaje? Hakuna mwanamke mbaya hata siku moja. Mambo ya kuoa, unamchukua mwanamke unamweka ndani, unamfuja, anachakaa, anachoka, eti kisa tu kaingia kwenye ndoa ndo achoke. Mpendezeshe mke wako, mpendezeshe, ang'are, aonekane ni mke wa mtu. Acha kujipenda wewe tu, kujisoftisha wewe tu uonekane handsome siku zote, alafu mke wako aonekane kama house girl. Inahusu? Unajiona kabisa hauna uwezo wa kumtunza mwanamke, acha kuingia kwenye ndoa babu. Sio unamfuja mtoto watu, unamchakaza, anakomaa kama jiwe la kusugulia miguu. Inahusu?